CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Mfahamu Sukhedo, bilionea aliyezikwa kwenye jeneza la dhahabu na vito vya mamilioni. Imeandaliwa na Aziz Hashim na kusomwa nami Petro Mzigu. Hii ni Global TV. Msemo wa kwamba pesa inaongea unaweza kujidhihirisha wazi kwenye mazishi ya bilionea mkubwa Sheron Sukhedo aliyefariki kwa kupigwa risasi, kisha mazishi yake yakaweka historia duniani kote kutokana na jinsi yalivyotumia mamilioni ya fedha. Msemo wa kwamba pesa inaongea unaweza kujidhihirisha wazi kwenye mazishi ya bilionea mkubwa Sheron Sukhedo aliyefariki kwa kupigwa risasi, kisha mazishi yake yakaweka historia duniani kote kutokana na jinsi alivyotumia mamilioni ya fedha. Picha linaanza, jamaa alizikwa kwenye jeneza lililotengenezwa kwa dhahabu tupu ambalo liligharimu dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 116. Kama hiyo haitoshi, mwili wake wakati wa kuagwa ulikuwa umevalishwa vito vya thamani kuanzia mikufu ya dhahabu, saa ya bei mbaya, pete na mapambo mengine kibao ambayo kwa pamoja viligharimu shilingi milioni 231. Wakati akienda kuagwa, mwili wake ulibebwa kwenye gari la kifahari aina ya Bentley lenye thamani ya dola 150,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 347, huku akiwa amevalishwa mavazi ya thamani kuanzia juu mpaka chini, huku pia akizikwa na champagne ya bei ghali inayofahamika kama Moet inayouzwa kwa euro 1650 ambazo ni sawa na shilingi milioni 4 za kibongo. Pengine unaweza kujiuliza, Sukhedo ni nani na nini kilichosababisha kifo chake? Jamaa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa wa nyumba na viwanja, yani real estate, lakini pia aliuza magari katika visiwa vya Trinidad na Tobago, akiwa na biashara nyingine kibao ambazo nyingi zinatajwa kuwa ni haramu na ndizo zilizomfanya awe na utajiri mkubwa kiasi hicho. Aliuawa kwa kupigwa risasi na watu waliokuwa kwenye gari akiwa nje ya nyumba ya wazazi wa mkewe, na inaelezwa kwamba kwa kipindi kirefu alikuwa akiwindwa na kundi la wahalifu la Rasta City. Hili ni miongoni mwa makundi hatari kabisa katika visiwa hivyo, chanzo kikiwa ni kudhulumiana kwenye biashara zao haramu walizokuwa wakizifanya. Miaka miwili kabla ya kifo chake, amewahi kunusurika kwenye jaribio jingine la kumuua, ambapo baada ya kunusurika aliamua kukodi kundi la wahalifu wengine waliokuwa na uhadui na Rasta City kwa ajili ya kumlinda, na walikuwa wakizunguka naye kila anakokwenda. Alianza kupata pesa akiwa na umri mdogo, na hata wakati anapigwa risasi alikuwa na umri wa miaka 33 tu, akiacha mke mbichi na watoto wawili. Kwa mujibu wa gazeti la Trinidad and Tobago Guardian, mpaka leo polisi wa nchini humo wanaendelea na uchunguzi kubaini ni nani aliyehusika na kifo hicho, na licha ya watuhumiwa kadhaa kukamatwa, hakuna ushahidi ulioweza kuwatia hatiani, ingawa taarifa zinaeleza wazi kwamba kundi la Rasta City ndilo lililokuwa likimuinda kwa kipindi kirefu, na hata shambulio la kwanza lililolenga kumuua lilitekelezwa na kundi hilo. Siku mbili baada ya kifo chake, mkewe Rachel alizidiwa na kupelekwa hospitali kwa kile kilichoelezwa kwamba ni kushindwa kukubaliana na ukweli kwamba mumewe alikuwa amefariki. Huyo ndiye Sukhedo, bilionea aliyezikwa kwenye jeneza la dhahabu na vito vya mamilioni. Imeandaliwa na Aziz Hashim na kusomwa nami Petro Mzigu. Hii ni Global TV.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki.
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.